Na mimi kama mlivyosikia nimeunda taasisi inayoitwa Presidential Delivery Bureau. Lengo la taasisi hii ni kufuatilia utekelezaji wa mambo yote tunayoyaamua serikalini. Kwa hivyo hata maamuzi ya vikao hivi tutayaingiza katika ufuatiliaji wa PDB ili tuweze kuhakikisha yale yote ambayo tunakubaliana nayo basi yanatekelezwa tena kwa wakati. Tukifanya hivyo, sina shaka kwamba tutapiga hatua ya kukuza uchumi wetu. Uchumi wetu unakabiliwa na changamoto mbalimbali sasa hivi. Nyingine ziko ndani ya uwezo wetu, nyingine ziko nje ya uwezo wetu. Na pamoja na kwamba sasa COVID imekwisha, lakini bado ziko nchi, kwa mfano China inakabiliwa bado na tatizo hilo. Kwa hiyo hawajafunguka 100%. Na sisi tukiwa waagizaji wakubwa wa mambo mengi kutoka China, bado athari inaonekana. Lakini athari ya gharama za usafirishaji wa bidhaa, hiyo ni ya kidunia vile vile. Leo tunapozungumzia mzigo kufika Zanzibar, gharama ni kubwa sana ikilinganishwa na siku za nyuma. Sasa factor ni ile ya nje ya kwamba watu wamepandisha bei za usafirishaji, lakini zipo factor za ndani. Kwa hivyo ninachojaribu kusema hapa ni kwamba tukikaa pamoja, yale ambayo yako nje ya uwezo wetu hatuna cha kufanya, lakini ambayo yako ndani ya uwezo wetu, kwa mfano utendaji wa bandari, kwa mfano mfumo wa kodi, na nafurahi kusikia kwamba waziri wa fedha ameitisha kikao na wafanyabiashara kuzungumzia mfumo wa kodi. Haya ni mambo ambayo tukikaa chini, serikali na sekta binafsi, tukayajadili na tukakubaliana na tukatekeleza, sina shaka uchumi wetu tutaupaisha. Kwa hivyo nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kuwashukuru kwa uwepo wenu hapa. Ni mategemeo yangu kwamba vikao hivi vitazaa matunda, na ni mategemeo yangu kwamba sasa kama nchi tutapiga hatua kubwa ya kiuchumi, ya kupaisha uchumi wetu, pamoja na changamoto ambazo zipo. Sisi kama serikali tutakuelezeni mipango yetu na mikakati ya kutatua changamoto tulizokuwa nazo za ndani ambazo ziko kwenye uwezo wetu, lakini tutaomba na nyinyi kama wafanyabiashara mtuambie ni mambo gani mngependa tuyafanye ili na nyinyi muweze kufanya kazi zenu kwa ufanisi zaidi ili uchumi wetu uweze kupaa.